Kutoka siku ya leo ya kwamba kuna Mungu juu mbinguni ambaye ni Yehova ya provider, na huyo Mungu hajakufa, anaweza fanya kile alichotenda kama tukiamini na kutaka kumtumikia.
There is a God in heaven who is called Jehovah the provider. And that God is not dead. He can do what he did if we just believe and get willing to obey and to serve him. Hallelujah.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise the name of the Lord. Sometimes God is just waiting us to testify him.
Saa zingine Mungu anataka tu tumtolee ushuhuda
That when we are in that problem, he just wants us to speak a word.
wakati tuko katika shida hiyo, anataka tu tunene neno.
When you are about to die, when you are about to give up, when people do not see you, he just wants you to testify that listen to me, there is a God in heaven, and God is not dead.
Wakati umekaribia kukufa, wakati uko karibu kukufa moyo, wakati watu hawakuoni, anataka tu ukatoa ushuhuda. Hebu nisikize, kunaye Mungu juu mbinguni na yeye hajakufa.
God is waiting someone to testify God
Mungu anataka mtu amtolee ushuhuda
over the situation of your life.
katika hali ya maisha yako.
That there is a God in heaven.
Useme tu kuna Mungu aliye juu mbinguni.
Because most people, when they are in problem, they do not see God.
Maana hao watu wakati wako katika shida hawamuoni Mungu, wanaona hali.
They see the situation. If they see death, they don't see God that lives.
Kama wanaona kifo, hawamuoni Mungu ambaye anaishi, wanaona kifo.
They see death. When they are in darkness, they don't see God the light.
Wakati wako katika giza, hawaoni Mungu mwangaza, wanaona giza.
They see darkness. And therefore that way, God cannot be glorified.
Na kwa hivyo katika hali hiyo Mungu hawezi kutukuzwa, Mungu hawezi onekana mahali popote.
God cannot be seen anywhere. But when we declare to the situation, there is a God in heaven, a God that moves the mountain.
Lakini wakati tutatangazia hali, kunaye Mungu juu mbinguni, Mungu ambaye huondoa milima.
There is a God in heaven, a God who is alive, who hears the prayer, who is called Jehovah Jireh.
Kunaye Mungu juu mbinguni, Mungu ambaye ako hai, ambaye husikia maombi, ambaye husikia, huitwa Yehova mtuliza.
We must declare to that situation that there is a God.
Unafaa kutangaza katika hali hiyo ya kwamba kunaye Mungu, kunaye Mungu katika mabonde, kuna Mungu katika milima, kuna Mungu katika magonjwa, kuna Mungu wakati unakosa, kuna Mungu kila hali.
There is a God in the valley. There is a God in the mountain. There is a God in the sickness. There is a God when you are lacking. There is a God everywhere. Hallelujah.
Haleluya!
That there is a living God who is living.
Ya kwamba kuna Mungu aliye hai ambaye anaishi.
Praise.